Safari ya baba yetu, kanisa linafahamu kwamba tulikuwa tunamuuguza baba, lakini Mungu aliikamilisha safari yake tarehe 6. Mungu akamtoa, amelala katika Bwana. Tumeona tuje mbele za Mungu tumwambie Mungu asante, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake, na tunaamini huo ndio uponyaji mkubwa kabisa ambao Mungu ameufanya, maana hata ugua tena, yuko kwenye mapumziko pamoja na Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunamshukuru Mungu kwa kututia nguvu. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu kuipokea hiyo taarifa, lakini neema ya Mungu ilituwezesha kuikubali kwa sababu ndivyo Mungu alivyoamua. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kanisa, limekuwa likiniombea mara zote wakati niko nauguza. Tangu nilipoanza kumuuguza baba, tumekuwa tukiomba pamoja. Mungu awabariki kila mmoja kwa namna ambavyo mlitubeba kwenye maombi. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru kwa ajili ya mchungaji, amekuwa karibu hata kipindi cha msiba. Mchungaji, Mungu akubariki. Amesimama na sisi vizuri. Tulimuona katika huduma yake, alisimama vizuri kuongoza wageni, alikuwa kwenye kitengo maalum. Huduma yake imekuwa ni nzuri. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Mama alikuwa karibu na mimi, alijitahidi sana kuhakikisha muda wote nisianguke wala nisiumie. Alikuwa ananishika, ananitia moyo, ananiambia jipe moyo. Mungu akubariki mama mchungaji.
Kubwa kuliko yote, nataka niwakumbushe ujumbe ambao mzee Nathan enzi zake aliwahi kuhubiri hapa kwenye hili kanisa. Kama wapo watakao kumbuka basi watakumbuka. Aliwahi kuhubiri hapa akasema ya kwamba kuna mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza alitoka katika udongo. Akasema Mungu alifinyanga udongo akamtengeneza mtu wa kwanza. Huo ni ujumbe aliokuwa anahubiri hapa mzee Ntungu enzi hizo, miaka hiyo iliyopita. Alafu akazungumza kwa habari ya mtu wa pili. Akasema mtu wa pili alitoka mbinguni. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza mtu wa kwanza kwenye udongo, akaleta na mtu wa pili ambaye alitoka mbinguni, akaja akaingia ndani ya mtu wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo binadamu akapata kuwa ni kiumbe na mtu wa Mungu akapata kuwa mtu aliyekamilika. Sasa nataka niwakumbushe kwamba yule mhubiri wetu, yule mzee wetu aliyekuwa anatuhubiri kwa habari ya mtu wa kwanza, tayari yule mtu wa kwanza yeye mwenyewe amesharudi alikotoka wapi, na mtu wa pili amesharudi alikotoka wapi? Juu mbinguni. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mungu mfalme, Mungu wa mbinguni anayetupatia uhai, tukitambua ya kwamba siku moja mtu wa kwanza, sema mtu wa kwanza, jishike, sema mtu wa kwanza, jishike, sema mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza atarudi alikotoka, lakini na mtu wa pili, mtu wa pili haonekani kwa macho. Amen. Mtu wa pili naye atarudi alikotoka.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.